Vipi mtazamaji wa Kishamba Media? Mimi ni Binti Po Imelda Po, karibu tupeane taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunapatikana kwenye mitandao yote tukifahamika kwa jina moja tu, Kishamba Media. Tunafahamu tunaelekea kwenye ufunguzi wa Chani ambao utafanyika Agasti 2 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunatamani kufahamu maoni ya wadau ni yapi kuelekea katika ufunguzi na nini hamasa kuelekea katika mchezo huu. Niko na Masau Bwire, lakini ni msemaji wa JKT Tanzania. Tutaenda kuzungumza naye kipi ambacho kinaendelea ndani ya timu ya JKT Tanzania, miongoni mwa timu ambazo zilifanya vizuri sana kwa msimu uliopita. Nani ana mendea mendea? Kuna timu ambazo zina mendea mendea wachezaji wa JKT Tanzania, lakini pia kuhusiana na kocha wao anatajwa kurejea Tanzania Prison. Yapi hayo? Atatupa maelekezo ya kina kutoka ndani ya timu ya JKT Tanzania. Endelea kusalia na sisi hapa hapa. Hii ni Kishamba Media. Director Moji yupo nyuma ya kamera. Masau Bwire,
Habari ya jioni.
habari ni nzuri, sijui ndani ya JKT Tanzania.
Tunashukuru Mungu tuko salama, tupo tunajipanga, tunaandaa mambo mazuri katika huu msimu tunaokwenda kuanza. Lengo letu likiwa ni kuhakikisha malengo yetu tunayojiwekea yanatimia. Msimu uliomalizika tulikuwa na malengo makubwa mawili, lakini isivyo bahati yote hatukuyafikia. Tulipungua kidogo. Sasa hiyo kidogo iliyopungua tumerekebisha na tumetengeneza. Tunahitaji msimu huu tunapokwenda kuuanza tuanze kwa kishindo na hatimaye tuweze kufikia malengo yetu.
Mnajipanga kwa ajili ya msimu uliopita. Tuambie namna ambavyo mlifanya vizuri. Kwanza mlifanya vizuri sana kwenye msimu uliopita, mkiwa miongoni mwa timu ambazo zimeweza kufikia malengo yake hata kwa kidogo. Tuambie namna ambavyo mlimaliza msimu uliopita inawaboost kuelekea katika msimu huu.
Ya msimu uliomalizika ulikuwa mgumu, kwa msimu wenye ushindani mkubwa. Kila timu ilikuwa imejipanga, ilikuwa imejiandaa. Hapakuwa na mchezo mwepesi wala mrahisi. Sisi kwetu kwa hakika tulilitambua hilo mapema. Kwa hiyo tulikuwa tukiingia uwanjani tunajua tunatafuta alama tatu kwa wapinzani wetu ambao pia wanahitaji alama tatu. Kwa hiyo kwa hakika ulikuwa ni msimu mgumu, msimu wa ushindani, msimu ambao haukuhitaji lele mama. Lakini tunashukuru Mungu tumemaliza nafasi ya sita, japo lengo letu ilikuwa ni kuanzia nafasi ya 4 kwenda juu. Ndio sababu nikasema tumepungua kidogo kufikia malengo tuliyojiwekea msimu uliomalizika.
Namna gani ambayo inawaboost sasa kuelekea kwenye msimu unaokuja?
Kwanza tumefanya maboresho kwenye kikosi. Ni kikosi bora lakini tumekiboresha zaidi. Maboresho haya tuliyoyafanya, lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunafika kule ambako tunahitaji kwenda. Tunayafikia malengo yetu ambayo tunajiwekea. Na lengo la kwanza ni ubingwa. Japo nchi hii ukitamka kuwa bingwa wa soka unaonekana kama hamnazo fulani. Kwa sababu Watanzania wao walishajiwekea kwamba bingwa wa soka la Tanzania ni Simba, kama sio Simba Yanga, Yanga kama sio Simba, kama sio Yanga Simba. Kitu ambacho sisi tunahitaji sasa tukikatae. Tufanye marekebisho, tuandae kikosi kilicho bora, kikosi kizuri chenye ushindani na kupambana. Na hatimaye hayo ambayo Watanzania wanadhani kwa timu nyingine hayawezekaniki isipokuwa tu kwa hizo timu mbili, basi yawezekane na kuwabadili fikira zao kama ambavyo zilivyo kwa sasa.
Wachezaji ambao mnawaacha ama mnaoendelea nao mpaka hivi sasa, maana tunaona wengine tayari washaanza kuachwa kwenye mitandao ya kijamii kama Ismail Azizi Kada na wengine ambao tayari mnaendelea kuachia.
Ya vijana wetu takribani 7 wamemaliza mkataba. Na sisi tunashukuru kwamba tulikuwa nao, walikuwa vizuri, walipambana kwa kiasi walichoweza kuifikisha timu katika mafanikio ambayo kila mmoja ameyaona, kila Mtanzania ameona na wamefurahia namna ambavyo kikosi chetu kilikuwa kikicheza. Hawa ninaowataja ndio ambao wamemaliza mkataba na hatutakuwa nao msimu ujao. Na sisi tunawatakia kila laheri.
Kwenda kujaribu changamoto sehemu nyingine, na tunawaombea mafanikio huko watakakokuwa wameelekea. Ambaye hautamsikia hapa, maana yake huyo ni mchezaji wa JKT Tanzania na hatuna mpango wa kumwachia kwenda popote.
Na asiyetajwa hapo biashara haitofanyika ya kuuza wala kununua.
Nasema hivi, kwa hawa ambao nitawataja hapa, hao ndio hatutakuwa nao msimu ujao kwa sababu wamemaliza mkataba wao, na sisi tunawaombea kila laheri na mafanikio huko waendako, na tunawashukuru na kuwapongeza kwa namna ambavyo waliipambania JKT Tanzania wakati wakihudumu ndani ya mkataba wao.
Mkataba.
Hawa ambao hautawasikia hapa, yani wachezaji ambao tunao lakini hutowasikia nikiwataja, hao ni wachezaji wa JKT Tanzania na hatuna mpango wa kuwaachia.
Na hata biashara haitofanyika.
Ndio maana nikasema hatuna mpango wa kuwaachia kwa sababu tuna malengo na timu yetu ili iweze kusonga mbele, ili iweze kufanya vyema. Kwa hiyo kwa sasa, kwa msimu huu hatuna mchezaji ambaye kwa kweli tutamwachia kwenda sehemu nyingine. Hata ukija na B kwa ajili ya kumtaka mchezaji mmoja, ndo nasema hata ukija na B kwa lengo la kumtaka mchezaji mmoja miongoni mwa hao ambao sitawataja hapa, basi niseme tu pumzika, labda tutazame msimu mwingine, lakini si kwa msimu huu.
Watu wana B mpaka B 87 huko.
Kwa hiyo wachezaji ambao wamemaliza mkataba na hatutakuwa nao katika msimu ujao ni Sixtus Sabilo, Watanzania wanamfahamu. Tuna Ismail Azizi Kada, huyu ni kijana ambaye tumepata taarifa na kwenda kufanya majaribio nje ya nchi, na sisi tunamwombea aweze kufanikiwa, hatumike zaidi katika mataifa mengine huko kwa mafanikio endapo itakuwa hivyo. Tunaye pia Mateo Anton, mchezaji ambaye tumekuwa naye kwa misimu kadhaa, amemaliza mkataba naye sasa anakwenda kujaribu changamoto sehemu nyingine. George Amani Wawa, huyu anafahamika pia, mchezaji mahiri, makini, mzuri. Kwa wale wanaotafuta wachezaji wenye uwezo, George Amani Wawa ni miongoni mwa wachezaji wazuri na yuko huru kwa sasa kutumika popote pale ambapo watamuhitaji.
Anapatikana.
Tunaye pia Ismail Saleh Nakapi, huyu ni goalkeeper ambaye pia amemaliza mkataba katika kikosi chetu, kwa hiyo anakwenda kujaribu changamoto sehemu nyingine. Mchezaji mwingine ni Silaji Ramadhani Juma pamoja na Martin Kigi Leseke. Martin Kigi ni mchezaji wa siku nyingi, watu wanamfahamu. Kwa hiyo yeye pia yuko huru, amemaliza mkataba ndani ya kikosi cha JKT. Kwa hiyo hawa ndio pekee ambao hatutakuwa nao katika msimu ujao. Kwa hiyo kama hujamsikia mchezaji wa JKT Tanzania miongoni mwa hawa niliowataja, basi jua huyo yuko JKT Tanzania na hatatoka msimu huu kwa namna yoyote ile. Atatumika ndani ya JKT Tanzania labda kwa msimu mwingine ujao, lakini katika msimu huu wala hatuna mazungumzo na yeyote kwa mchezaji yeyote ambaye yuko ndani ya kikosi chetu.
Masau, kuna ligi wakati inaendelea, kuna biashara watu walishaanza kutamani tamani baadhi ya wachezaji wenu akiwemo Wilson Nangu akiwa anahitajika sana. Niliona tetesi zikiwa na zikimuhusianisha na Simba. Tuambie, hiyo biashara imeshindikana ama wao ndio waliamua kurudi nyuma?
Iwepo biashara ikuwepo, mimi ninachosema ni kwamba hao wote ni wachezaji wa JKT Tanzania. Kama kulikuwa na biashara haikuwepo, kulikuwa na tetesi, kuna minong'ono ya
Lakini biashara ilikuja.
ndo sababu nasema hivi, kama ilikuwepo, ilikuja, haikuja, lakini kikubwa Tanzania tu wajue hao ni wachezaji halali, wana mkataba wa kutosha ndani ya kikosi cha JKT Tanzania.
Pengine mmezingatia waendelee kubaki wachezaji wazuri kama Wilson Nangu pamoja na goalkeeper naye pia alikuwa anahusanishwa, ni mnaendelea kukilinda kikosi cha JKT Tanzania ama na nyinyi mnajenga kikosi chenu?
Lengo letu sisi ni kufanya vizuri. Na ndio sababu siku zote tumekuwa tukihangaika kutafuta wachezaji wazuri ili waje kuisaidia timu kutufikisha kwenye malengo. Muda ukifika wa kuwauza wachezaji pengine tutafanya hivyo kwa wale watakao kuwa wanawahitaji, lakini kwa hawa ambao kwa sasa tunao na wako ndani ya mkataba, kutokana na malengo tulionayo, si rahisi kuwaachia kwa namna nyingine yoyote ile kwa sasa, kwa msimu huu.
Kuna nguvu ya ziada mmeitumia kuendelea kubakiza wachezaji wenu?
Unaposema nguvu ya ziada sijajua, lakini kwa hakika mimi ninachojua, jaribu tu kufanya utafiti wako.
Kwenye ushawishi wa kifedha.
Wachezaji wanaipenda sana JKT Tanzania, wachezaji walio wengi, na ni nadra sana mchezaji akiwa JKT Tanzania kumuondoa pale kirahisi. Atakufikiria mara mbili mbili kwamba huyu jamaa vipi?
Anatamani kuendelea kupulizwa na upepo wa Mbweni.
Yaani kwa hakika pale vijana wako comfortable, wana relax huku wakicheza mpira, wakijituma, wakijitoa na wakipata elimu nzuri na bora kutoka kwenye benchi la ufundi lililotulia lenye wataalamu. Usione tu hivi pale kuna watu wana ufundi na utaalamu wao. Kuna kocha mkuu Ahmed Ally ni miongoni mwa Watanzania vijana wenye uwezo mkubwa sana, na nadhani taifa likimtumia vizuri Ahmed Ally anaweza akatufikisha sehemu fulani hivi, kwa sababu ni Mtanzania mwenye weledi na mwenye uwezo wa kufundisha soka, si kubahatisha, anao uwezo wa kufundisha mpira wa miguu, na hata wachezaji wenyewe wanamjua kwamba huyu ni kocha wa aina gani. Tunaye golikipa wa makipa, kama unamjua, ni mwanadada
Kocha mwanadada.
ni kocha mahiri sana. Mimi nimeanza kujihusisha na usemaji wa mpira wa miguu kuanzia mwaka 2003 nikaanza kusemea hivi vilabu. Sijawahi kukutana na
Na kocha.
kocha wa magolikipa mahiri na mwenye uwezo kama alivyo Fatuma. Ni kocha ambaye kwa hakika anaweza. Hata wakati wa warm up ukimfuatilia namna anavyo wa train wale, namna anavyowapa training wale wachezaji wake magolikipa, wewe mwenyewe unatamani tuendelee kumtazama akifundisha. Sasa hawa kina Yakubu hawa ni matunda yake, na amewafundisha wengi, wamepita mikononi mwake. Hawa kina Kaseja wamepita, wamefundishwa na Fatuma. Kwa hiyo ni miongoni mwa makocha ambao ni mahiri sana. Kwa hiyo sisi tunao walimu wazuri, na ndio sababu unaona kila mchezaji sasa hivi anazungumzwa kwa ubora huko na watu wanawahitaji, tangu golikipa mpaka wachezaji wa ndani, kwa sababu tuna walimu wazuri, tuna makocha ambao wanajua kuwafunza kwamba wakati gani wafanye nini ili waendelee kuwa katika ubora unaostahiki na kuongezeka zaidi ili waweze kufanya vizuri ndani ya kikosi chao. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba siku moja ambayo ninadhani itafika, taifa linapokuwa linatafuta wachezaji wa timu ya taifa wasihangaike, waje tu JKT Tanzania, na zaidi ya nusu ya timu ya taifa watoke pale. Lengo letu ni hilo na inawezekana. Na tumeanza msimu huu, tumefanya usajili mkubwa sana. Tutakapokuwa tunawataja, tutakapoanza kuwataja wachezaji wetu tuliowasajili, Watanzania wataamini kwamba kweli hawa watu wana malengo, wanahitaji kufika mahala fulani penye ubora na mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo lengo letu kubwa hasa katika soka la Tanzania ni hilo, kuleta mabadiliko na iwe timu ambayo ni kioo, ambayo itasaidia taifa kufanya vyema katika mashindano ya kimataifa. Wakitafutwa wachezaji sasa tunafanya labda tunachagua wachezaji wa timu ya taifa, Asilimia kubwa kama si wote, zaidi ya nusu ya wachezaji watoke JKT Tanzania. Hilo ni lengo letu na tunalisimamia na tunaamini kwamba itakuwa hivyo kwa sababu tumedhamiria.
Umetaja wachezaji ambao wamemaliza mkataba na ambao hamtoendelea nao kwa msimu 2025 2026. Tuambie biashara yenu sokoni, wapi ambapo mnapatolea macho sana kuelekea kwenye msimu ujao, licha ya kwamba eneo la washambuliaji msimu uliopita lilikuwa lina kasoro fulani hivi, kuna namna ambavyo wachezaji walikuwepo, ubora ulikuwa kiwango cha chini kutokana na aina ya soka ambalo anafundisha Coach Ahmed.
Sisi maeneo yote yameguswa. Maeneo yote, ninaposema maeneo yote nadhani watu wa mpira wanaelewa. Na wawe wavumilivu tu, siku si nyingi nadhani tutaanza kuwataja ili waone kwamba hawa wachezaji tuliowachukua, wachezaji tuliowasajili msimu huu ni wachezaji wa aina gani na wakoje, na nina imani kwamba Watanzania watatuelewa mpaka kuhakikisha kwamba tunayafikia malengo yetu na watakubaliana na sisi. Tunahitaji msimu huu kila ajaye basi kichapo cha kizalendo kisimuache salama.
Mnazingatia nini wakati mkiwa sokoni Masau? Wakati mnatafuta wachezaji.
Sisi tunazingatia kwanza ubora wa mchezaji. Tunatazama pia nidhamu, kwa sababu mpira wa miguu bila nidhamu hauwezi ukasonga mbele. Kwa hiyo tunavitazama hasa vitu hivyo viwili. Ninapozungumzia ubora una mawanda mapana. Ubora wa kucheza mpira uwanjani, namna anavyojituma, namna alivyo mahili, na uwezo wa kumiliki mpira, anajua kuchezea mpira. Yaani ni mjuzi wa mpira. Si mtu ambaye pengine utamuona leo anafanya hiki, kesho ashindwe kufanya hivyo. Yaani mtu wa kubahatisha bahatisha. Sisi hilo tumelizingatia sana kuhakikisha kwamba tunapata watu sahihi ambao ni bora na wanao uwezo mkubwa kabisa wa kucheza soka.
Ukiachana na eneo la uwanjani Masau, msimu uliopita mlikuwa mnaonekana bora sana, kikosi kikiwa chini ya kocha Ahmed Ally. Tuambie benchi la ufundi, kuna mtu yote ambaye ananyemelewa nyemelewa ndani ya benchi la ufundi? Anaweza akawa hata Fatuma, lakini tetesi zinasema kwamba kocha Ahmed Ally anawindwa winda hivi na wanajela jela Tanzania Prison.
Japo hilo swali ungeweza kumuuliza yeye ili akujibu.
Wewe msemaji wa timu yake?
Na mimi nilipopata hizi taarifa nilisoma tu kwamba kuna watu sijui wanavunja benki, sijui wamevunja benki kwa ajili ya Ahmed Ally. Sasa haraka haraka nikazungumza na Ahmed Ally. Bwana, nasikia benki imevunjwa huko kwa ajili yako. Hongera bwana, tugawane gawane hivyo kama benki imevunjwa na sijui benki huwa inatunza mabilioni mangapi humo. Kwa hiyo ndugu yangu wewe mambo yatakuwa mazuri. Lakini mimi niwahakikishie wapenzi, wadau na mashabiki wetu kwamba Ahmed Ally bado ana mkataba na JKT Tanzania na hana mpango wa kuondoka JKT Tanzania.
Misimu mingapi? Na nafurahia maisha.
Hana mpango. Yaani niseme hivi, hana mpango. Hana mpango kwa sasa wa kuondoka JKT Tanzania. Kwa hiyo niombe tu kama kuna watu wanajaribu kumtafuta tafuta huko kwa sasa, watulie tu.
Wana mpango wa kutafuta mabibi hivi.
Watulie tu, watulie tu, wasubiri kipindi kingine. Lakini kwa hakika sisi tuna malengo na Ahmed Ally, na Ahmed Ally pia ana malengo na JKT Tanzania. Focus yake sasa hivi ni JKT. Kwa hiyo huko kwingine wavumilie. Kwa sasa waache tu kupoteza muda, kwa sababu Ahmed Ally ni halali kwa JKT Tanzania, na yeye mwenyewe anaenjoy kuwa na JKT Tanzania, timu bora na mwalimu bora, kwa hakika ni raha tele.
Tanzania ndani ya JKT Tanzania sio tu uwanjani msimu uliopita, eneo lingine lilokuwa bora ni kwenye pitch. Tuambie maendeleo ya kiwanja cha JKT. Watu wamemiss kukiona vipi, kwa taa zinafungwa zifungwi?
Taa tayari zinawaka, kila kitu kimekamilika.
Zinawaka.
Kwa hiyo ni uwanja ambao utachezwa mpira mchana, utachezwa mpira usiku, na taa zilizofungwa pale si za kitoto, ni taa zina mwanga wa kutosha. Hakuna kivuli utakiona ndani ya pitch wakati taa zile zikiwaka. Ni taa ambazo zinaruhusu mpira kuonekana kwa asilimia zote. Hata kama una sindano zile za mkono za kushona zile, ukadondosha usiku eneo lile, utaiona tu kwa mbali. Nikimaanisha kwamba kuna taa halisi, taa ambazo ni za kisasa zaidi, taa ambazo mwanga wake unaangaza na hakuna tatizo lolote kwa mchezaji anapocheza usiku kwamba pengine anashindwa kuona mpira vizuri.
Masau, mmezingatia, lakini kuna viwanja vingine taa zinawapiga watu kwenye forward head hapa.
Sisi pale tushukuru kwamba
Taa zinalenga machoni.
pamoja na wakandarasi ambao walikuwa wakifanya ile kazi, lakini bado tunao wataalamu wazuri katika maeneo mengi. Kwa hiyo tunashukuru wakandarasi wale na wataalamu wao, wamefunga kitu kwa kweli kimeitika. Mimi niombe tu kwamba siku moja basi wanahabari piteni pale, muone uwanja, mufanyie survey maeneo mengi kwenye pichi kule.
Mtualike.
Nadhani pengine unaweza ukawa uwanja namba 1. Kwanza kwa ukubwa wa pichi, ni uwanja unaoongoza sasa hivi kwa ukubwa kwa Tanzania yetu hii, lakini pichi yenyewe zile nyasi asili ilivyo, inavutia, kijani kibichi kilichoiva vizuri. Yani hata mchezaji akiuona tule uwanja anaweza, yani anaona kwamba kwa nini nachelewa kukanyaga zile nyasi.
Natamani kucheza.
Ni uwanja ambao uko katika viwango vya hali ya juu sana. Ukija kwenye miundombinu ya namna ya maji kupitishwa, hapo ndo usiseme. Umewekewa mabomba, mifereji ya kutosha kuhakikisha kwamba maji yote yanapoingia yananyonywa na yanasafirishwa. Kwa hiyo hutoona ule uwanja sijui una tope, sijui una nini, mvua ikinyesha kubwa namna gani yale maji yanasafirishwa yanapelekwa sehemu. Umewekwa mfumo wa namna ya kumwagilia zile nyasi. Kuna mfumo ambao tukiamua sasa kwamba tumwagilie uwanja, unaenda mahala tu na switch, unaona huku ndani ya uwanja vitu vinatema tu, vinafunguka vyenyewe, vinamwaga maji, vinatema tu, vinafunguka vyenyewe, vinamwaga maji. Ni uwanja wa kimataifa sana, Meja Jenerali Isamuhyo. Nadhani hata wale watakao kuja kufanya mazoezi pale kwenye haya mashindano ya CHAN watafurahi na watapenda, kwa sababu hakika ni uwanja ambao kwa sasa una ubora na viwango vya hali ya juu sana. Ile technical bench nayo imebadilishwa, vimewekwa viti ambavyo ni vya kisasa sana, viti vipya. Kwa hiyo kwa hakika ni Meja Jenerali Isamuhyo ya kweli kweli, yenye viwango na ubora wa hali ya juu. Hakuna uwanja ambao naweza nikaulinganisha nao kwa sasa katika eneo letu.
Masau, mmetukaribisha wanahabari, lakini pia mnawakaribisha wale ambao wanahitaji darasa, kwa sababu kuna watu, kuna timu ndoto yao na miaka 87, lakini ndoto yao ni kumiliki uwanja kama wa JKT Tanzania.
Ya, sisi huwa hatuna roho ngumu wala mbaya. Huwa tunapenda tunavyofanikiwa na wengine wafanikiwe. Unajua eneo la jeshi ni uzalendo kwa kwenda mbele. Sasa wazalendo hawanaga roho mbaya, wanakuchapa lakini kizalendo, na bado watahitaji kukusaidia pale utakapohitaji msaada. Kwa hiyo kwenye maeneo kama yale, kama wapo watu wameshawishika, wamekusanya hela, wanahitaji kuwa na kitu kama kile, wanaweza wakaja wakajifunza, wakapewa elimu namna ya kupata uwanja wa namna ile. Yeah.
Tuko tunaelekea kama taifa kwenye mashindano ya CHAN ambayo sisi ndo wafunguzi tunaofanyika pale Agosti 2. Tupe maoni yako kama mdau na yapi ambayo unawaambia Watanzania kuelekea katika mashindano ya CHAN.
Mashindano ya CHAN ni kwa mara ya kwanza yanafanyika Tanzania tangu ulimwengu uumbwe. Sijui kama iliwahi Tanzania kuandaa mashindano ya aina hii. Kwa hiyo tumepewa heshima kubwa sana Tanzania kuandaa haya mashindano. Nina imani kulikuwa na nchi nyingi ambazo zilihitaji na ziliomba kuandaa haya mashindano, lakini nafasi hiyo Hawakupata na tukapewa sisi. Kwa hiyo lazima tuyaheshimu na kuyathamini sana mashindano haya ambayo ni kwa mara ya kwanza yanafanyika katika ardhi ya nchi yetu. Lakini pili, timu yetu ya taifa kwa maana ya Taifa Stars inashiriki mashindano haya na tuko nyumbani na tumepewa mechi ya ufunguzi dhidi ya Burkina Faso. Burkina Faso sio timu ndogo, miongoni mwa timu tu nzuri, wanajua na wanaweza kucheza mpira. Kwa hiyo kikubwa kuelekea haya mashindano na mechi ya ufunguzi ni wasii sana wa Tanzania kwa namna walivyotupa heshima. Wanajua kwamba vibe letu huwa halipimiki, ni la hali ya juu sana. Uwanja tumekuwa tukiujaza kweli kweli. Kwa hiyo mimi niombe kwamba kwanza tuisapoti timu yetu Taifa Stars inapokuwa ikicheza, tujaze uwanja. Kuanzia hiyo tarehe 2 tutakapokuwa tunacheza na Burkina Faso kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Watanzania tufurike, tujae pale uwanjani. Kwa nasikia hata viingilio wametupa ambavyo hata mtu yani wa kawaida na uwezo wa kutoa na kuingia katika eneo lolote atakalolihitaji. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi wa Tanzania katika mechi ya ufunguzi, lakini katika mechi zote twende tukatazame. Si tu pale inapocheza timu yetu ya taifa, japo inapocheza timu yetu ya taifa, yani tuwe na vibe la hali ya juu sana, lakini twende pia kuangalia mechi za timu nyingine, kwa sababu mtu wa mpira anapenda kuangalia mpira. Na sasa mpira umekuja nchini kwetu. Twende tuangalie, tuthibitishe kwa dunia kwamba Watanzania ni watu wa mpira, wanapenda mpira, na ndivyo tulivyo sisi Watanzania. Tusijirudishe nyuma tukaonekana pengine tunapenda timu hatupendi mpira. Haya mashindano ni makubwa na ni muhimu. Twende tujaze uwanja, hasa mechi zinapokuwa zikicheza zikishirikisha timu yetu ya taifa, lakini twende pia tuangalie mechi za timu nyingine. Tunapokwenda uwanja wa Benjamin Mkapa, timu yetu Taifa Stars inacheza, jamani, tuishangilie. Tushangilie vijana, tuwape nguvu, tuwape morali, wajue kabisa kwamba taifa liko nyuma yetu, kuna kitu wanahitaji, na hiyo itoshe kuwapa nguvu, kuwapa moyo, na hatimaye kucheza kwa akili, maarifa na uwezo wa hali ya juu, tuweze kuibuka na ubingwa. Inawezekana katika haya mashindano.
Uwezo tunao?
Tunao uwezo, tunao, na nina imani vijana watapambana kufika hapo tunapohitaji. Kikubwa ni sisi tuwasapoti, tuwaunge mkono kwa kwenda uwanjani na kuwashangilia.
Asante sana.
Shukrani.
Mtazamaji wa Kishamba Media, huyo ni Masau Bwire, msemaji wa JKT Tanzania, lakini pia ni mdau wa michezo. Ametoa maoni yake kuelekea katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Burkina Faso. Ni mashindano ya chani, mashindano ambayo yanahusianisha wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi husika. Hii ni Kishamba Media, endelea kubaki na sisi, tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini ndani ya JKT Tanzania biashara imefungwa, hata mwenye B haruhusiwi kwenda kumchukua mchezaji yoyote ndani ya kikosi hicho. Endelea kusalia na Kishamba Media mpaka wakati mwingine.